Umelala Richard. Amka. Richard, amka.
Mbona usiniache kumpika vipi?
Ametuvunjia heshima mama.
Hata kama.
Na unasubutu kunipiga kisa mimi natetea moyo wangu. Tena nimeshakwambia sitaki kuingilia mambo yangu. Tena nakuchukia. I hate you. Na wewe kamwe siwezi nikakuita mama, wewe ni mama mdogo, tunatabaki kwa mama mdogo.
Asante.
Inakuwaje dadangu, mbona uko katika hii hali? Please.
Kaka, hii kitu hakina umuhimu wowote kwangu. Mtu muhimu kwenye maisha yangu ni Richard kaka. Kwa nini mnanifungia humu ndani? Kwa nini hutaki nimuone Richard? Nakupenda sana Richard kaka. Please nakuomba nisaidie kukutana na Richard.
Sawa dadangu, nakusikia lakini sio chanzo wewe kukosa raha kumuona Richard. Sawa dadangu? Ndio mama basi dadangu, nakuaje tena? Na kwa nini katika hii hali lakini? Dadangu. Okay. Sawa, yaishe kesho Richard itakuwa sawa. Twende basi pumzike dadangu, sawa eh?
Ah, karibu mheshimiwa.
Asante.
Inakuwaje?
Salama kabisa.
Haya. Vipi leo?
Kama kawaida tunajua mwenyewe.
Kabisa.
Yeah. Lakini samani.
Yes.
Unajua nina maua hapa pembeni yangu.
Nimeona hicho kitu.
Ya, labda yeye ndio ungeweza muuliza kitu ambacho atahitaji.
Ya, ajisikie huru.
Kaka samani, ningeomba Bavaria.
Bavaria?
Ndio.
Yaani kama alikuota vile ndio kitu ambacho mheshimiwa labda anatumia sana.
Basi ni kawaida hiyo yani.
Sasa.
Ya. Baby, utatumia hiyo?
Yeah, nitatumia sisi niko na wewe baba.
Kweli eh? Okay.
Okay. Hizi hapa mheshimiwa. Labda kidogo naona mtatumia tu njiani. Nasemaje?
Hakuna tatizo.
Matatizo. Basi tia.
Wawa. Ah, to, di, ah. Toto.
Hizi hapa hizi.
Bye kaka.
Inakuwaje? Niandike tu au?
Andika.
Sawa baba.
Wala usijali.
Ila jitahidi sana mzee wangu, jioni tu tunamaliza baba.
Hamna shida.
Sasa.
Haya.
Tamu kweli. Toto ya tatanguka.
Ah, bro. Samahani, njoo. Mwache usimsumbue, sawa?
Unajua nini kaka? Huyu hapa anakuwa na tabia chafu sana. Unaona? Na akiwa anachukua vitu vile wateja wale hawaangalii kwa yule ni chizi, bali mimi ndo nakuwa nalipa. Sasa yeye atalipa nani?
Ah, ndio hivyo. Basi pole sana, ila usijali, mimi nitalipia.
Eh?
Eh, nitalipia.
Hiyo utalipa eh?
Yes.
Basi haina tatizo. Haina tatizo kabisa.
Brighton, utawezaje kulipa vitu ambavyo hujatumia lakini?
Berta, nasema basi. Sawa?
Ah, ni mpenzi wako mnaweza toka lai.
What?
Haujanisikia lakini?
Berta, wewe una akili timamu kweli? Ha? Okay, yaishie hapo. Sawa? Kama tuko barabarani, sawa eh?
Mkubwa. Basi acha ipite hivi, mimi niko kazini mara moja.
Okay bro, haisumbui ila nakuja kuona, sawa eh?
Haina shida hii.
Haya.
Yes. Hi.
Naitwa Berta.
Mimi naitwa August.
Kwa mzuri kabisa.
Asante.
Wewe. Vipi? Inakuwaje? Eh?
Mume wangu sikuulize tu.
Pita, pita.
We! Jamani, jamani. Usi uchawi huu. Yaani utoke tu kokote umeacha majalala sema unatupa taka uje unyambe hapa lakini. Wewe security. Akwenda huko bwana, acha mambo yako bwana. Wewe mtu ni hapo unamuona ukashindwa kumfukuza bwana. Eh? Hii inakuangukia nakwambia bosi akija huko ndo unaibeba hii. Mambo gani tunafanyana bwana? Ah. Kwenda.
Zamda. Hii maeneo unaonaje?
Ni pazuri afu kuna kaupepo kazuri, yani napapenda sana.
Unajua mimi nilipenda sana kuchagua sehemu kama na hii. Haya, ngoja kwanza. Okay.
Baby, yani mimi nachoka sana. Afu I'm very very happy to be with you this time.
Okay.
Kiukweli nimefurahi sana mpenzi wangu.
Asante, nijua tu kwamba utafurahi, maana napenda muda wote uwe nafurahi.
Unajua Richard, wewe ni mwanaume wa pekee unaojaza moyo wangu kwa sasa. Yaani chaguo langu la pekee ni wewe.
Asante. Unajua wanawake kama nyinyi wazuri wanatakiwa kupewa malezi mazuri.
Very good kabisa.
Lakini Richard,
Ah.
kwani muda wote ule nilikuwa nataka kuwa na wewe lakini ukajifanya busy. Unajua mimi nilikuwa nimekata kabisa tamaa ya kukuona tena au ya kuishi na wewe. Nilikuwa najua tu basi umefariki.
No. Unajua ni vigumu sana mimi kumwacha mwanamke mzuri kama na wewe. Na ndio maana muda wote siwezi nikakuacha. Okay?
Ni lazima nimshukuru Mungu maana bado upo mzima na nipo na wewe.
Yeah. Asante.
Lakini baby, mimi sitaki leo unywe pombe.
Après la guérison, tout malade devient docteur.
Unajua tuna appointment, napenda nikutambulishe kwa marafiki zangu. Kwa hiyo singetaka sana unywe pombe baby. Unajua marafiki zangu napenda wakuone. Ukinywa pombe uta lose control. Mimi sitaki kabisa.
Okay.
Baby, na sigara tena? No dada, no. Rudisha, hatutumii leo.
No, please. No, naomba unisikilize.
No baby, leo situmii bwana.
No. Please. Unajua mtu kama na mimi
Dada, samahani.
endapo
Naomba uchange umletee soda leo hatumii pombe. Tuna appointment na wote. Vyote. Leo natumia soda kama mimi.
unajua kwa nini? Mtu kama na mimi unaona nakunywa hivi afu sitoshi unavyoniona si jambo nzuri zaidi. Kwa hiyo nikaamua ninywe ile ili wanijue kwamba mimi ni nani. Na isitoshe nimekuja sehemu gani na mtu gani.
Unapenda sana sifa Richard. Najua una hela. Watu wengi sana wanakuheshimu, lakini si kutumia pombe. Hela yako itumie kwa kufanya vitu vya kazi muhimu.
Sylvain Kitemoko, Mont Sinaï.
Asante kwa mashauri yako ya kunijenga. Okay?
Cheers.
Zamda.
Baby?
Kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuulize. Sure?
Yeah, uliza baby, jisikie huru.
Zamda.
Baby?
Mimi nataka nijue kitu. Kwa nini mpaka wewe muda huu uko na mimi?
Unalia.
Zamda. Zamda. Naomba unisamehe. Please. Zamda.
Richard, siku zote fahari sio na hari haina heri. Richard, nilikupenda sana. Nikajitolea muda wangu kwako, nikakusubiri mpaka uamke. Kumbe Richard huna imani na mimi. Leo naamua kuniambilisha wazi kuwa uniamini.
Naomba unisikilize.
Asante.
Zamda. Please. Najua kwamba nimekukosea. Naomba unisamehe.
Zamda! Zamda!
Nisaidie kiangalie hapa.
Ah?
Wewe fanya tu hivyo busa na hiyo.
Kama unaomba funguo sio unaniangalia mimi, unamwangalia huyu mwenzio. Mbavu ni.
Saidia spana hapo.
Ukiwa unaomba kitu sio unaniangalia mimi, mwangalie huyu mwenzio.
Aha, umelianzisha utajiwasha utashindwa kulizima hapo.
Saidia spana bwana.
Heshima kitu cha bure mwanangu.
Namba 15 hapo.
Heshima kitu cha bure.
Nimekwambia kwa sababu nalijua bala lake. Tito huyu Tito.
Bala lake nini?
Mwambie jamaa.
Bala lake kitu gani?
Kapiga gari mbili za watu walemavu huyu Tito huyu.
Mwambie, eh?
Bala lake mimi nalijua.
Wasemaje?
Hey. Si watu walemavu wewe umepiga gari mbili, mimi namjua huyu.
Mwambie huyu jamaa, mwambie.
Takuja nifanye kitu kibaya hapo mpaka watu watanishangaa.
Basi mimi huyu. Kapiga gari mbili za watu walemavu huyu bwana huyu.
Wewe unamsemea semea wewe.
Huyu.
Gari ngapi?
Mbili, si unakumbuka hiyo siku hapo huyu.
Poa. Takuja nipige mtu hapa.
Mambo gani haya mimi
Jamaa tufanye kazi.
Asante.
nakwambia tu.
Oi, tufanye kazi.
Wewe fanya kazi, fanya kazi na nani?
Yeah.
Fanya kazi.
Yaani wewe unajichukulia bosi hapa eh?
Fanya kazi.
Unajichukulia bosi sio?
Fanya kazi. Fanya kazi.
Haya mabangi haya ndo nakwambiaga.
Unaongea nini?
Shika kwanza hivi.
Shida sikusema kitu, nilikuwa nasema.
Wewe niko mimi nafutaka bangi chizi nani? Nifanye kitu kibaya mpaka dunia inishangae.
Wewe bangi na
Ya mwisho kama tunakuja kufanya kazi.
Tena kwako wewe. Kwako wewe.
bangi na kufanya upagawe baba.
Salama.
Salama boss.
Ndio bosi anaongea.
Nimemkuta mkuu wa garage.
Yupo. Mwite boss Mustafa huko.
So mwendo kamuite tu mpaka mimi nimuite.
Wewe sio upo ng'ambo ya huko, wewe bangi unazileta fasi yote.
Wewe ushaanza kunifanya adimio wa bosi wewe. Subiri.
Mimi si boss mtarajiwa.
Watu wataondoka atakuonesha wewe.
Mimi kanijeuri.
Baba, fasisha unaona mkuu ameshafika.
Za saa hizi tajiri.
Safi.
Simba.
Boss. Hii ndio uliokuwa na nyuma.
Napata siku tatu sasa toka niache gari langu mpaka hivi na nimekuachia namba za simu.
Cha kwanza kwanza nitangulize samahani kwa sababu gari lako ndio hili hapa sasa tumemalizia. Kazi ambayo ulisema tufanye tayari tumeshamaliza, ila tumekuja kugundua kuna kosa lingine limejitokeza. Kuna waya moja ambayo imeharibika ya thamani ya 10,000 ya makongomani.
Ah. What? Kitu cha thamani 10,000 makongomani ndio kuja kunipigia mimi simu. Wakati nimekuachia namba yangu.
Ndio.
Kwa nini usinipigie?
Na ndio maana nilisema kwanza nitanguliza kwanza samahani. Ila ukinipa hizo pesa tunamaliza kazi na unakuja kuchukua gari lako.
Unasema ni 10,000?
10,000 ya makongomani.
Sababu kwanza hizo.
Nadhani tayari. Ukipita jioni unakuja kuchukua gari lako.
Sawa, haina shida. Lakini tambua kwa kesho na shooting. Sawa?
Wewe ni msanii?
Yes, mimi msanii wa maigizo kwenye TGC.
Sawa sawa, big up bro. Ila usihofu.
Asante.
Ukipita jioni kila kitu tayari.
Ah, samani. Vipi, mbona nasikia harufu ya bangi hapa?
Bangi?
Yes, bangi. Kwa nini unasikia nazungumzia nini? Ina maana ile garage lenu mnavuta bangi, ndio maana mnachelewesha kazi za wenyewe, si ndio? No, wakati nasikia ile garage si ni unaishi mwenyewe hapa na wafanyakazi.
Na ndio.
Ina maana vijana wako kuna mmoja anavuta bangi.
Ila sidhani. Inawezekana hata ni majirani.
Fanyeni kazi. Bangi acheni kuja.
Sawa sawa.
Maana hizo bangi ndizo zinasababisha gari langu mpaka sasa sasa.
Siku njema bro.
Ila kesho nataka kuchukua gari langu.
Kesho ni mbali, pita jioni utakuja kuchukua.
Nashukuru maana hata kesho na shoot.
Ngoja, nakuja.
Jamaa nayo. Pesa za kula. Yana.
Pop 50 Cent. Yeah man.
Unasemaje?
Ah, sawa.
Barida.
Ah, barida.
Mambo poa. Chapa kazi.
Unajua wewe?
Rais. Rais.
Hey, boss.
Kwa hiyo. Wewe ulikuwa wapi?
Kojo.
Wewe, testi kwanza hiyo, unaona hiyo iko sawa? Unaweza kutia kwenye gari hiyo, imeshaharibika.
Ah, mimi njoo kwa
Chukua hizi pesa. Kuna kitu ambacho sielewi. Wakati bosi mwenye ile gari alikuwa hapa, alisema kuwa anasikia harufu ya bangi. Nilikataa. Lakini wakati nimesogea hapa kweli naisikia kweli bangi inanuka.
Ah, hamna mwingine mzee.
Nani?
Zaidi yake.
Nyinyi mmeshaanza masiara sasa.
Huyo jamaa huyo ndo mtu anapigaga bangi sana huyo.
Mtu ambaye anapikaga bangi wote hapa kazini.
Kama mnavuta bangi jeshimieni. Maana nikija kugundua kati yenu ambaye anavuta bangi, tutaonana wabaya.
Ni bora tu nikwambie kweli bosi.
Sio mimi bosi.
Nenda kanunue hii tumalize gari ya watu.
Bosi, mimi nifikiri cha kuhusu kula.
Nenda kwanza kanunue hiyo kuhusu kula, ukirudi vitu vitakuwa sawa.
Kumbuka tumeshinda njaa hapa bosi.
Black nini?
Njaa.
Nimeshakwambia arudi mtakula.
Wewe vipi mwanangu?
Yeye ndo ananiita yeye.
Tito.
Naam bosi.
Nimeshawaambia hivi, akirudi ndo mtakula. Tuangalie kisi mnaweza kula hata ubwabwa. Vitu vitakuwa sawa.
Hiyo itakuwa ni never give up.
Bosi, lakini kazi ngumu hii tunafanya bosi.
Wewe usingekuwa mtoto shangazi yangu tayari nimeshakufukuza hapa. Maana vitu ambavyo unavyofanya hapa vimenifika hapa sasa.
Sasa hata wewe mwenyewe bosi, mtu anafanya kazi bila kula.
Nimekwambia hivi akirudi mtakula.
Mimi ni bora niende na wewe nimshinikize tu.
Wewe subiri hapo hapo arudi Malizieni hapa, akirudi njooni mniite.
Black, njoo tufanye kazi bwana.
Asante.
Asante. Njoo tufanye kazi.
Tufanye kazi na nani mwanangu?
Ah, sio tunafanya.
Wewe vipi?
Tufanye kazi.